Kama mtumishi wa Mungu, anointed by God for this generation, anointed by Jesus Christ for this generation, anointed by the Holy Spirit for this generation. Msagaji, unatamka kwamba hata Yesu ashuke haiwezekani. Hivi ukisoma Warumi 1 mstari wa 26 mpaka 32, Biblia inaelezea jinsi gani roho chafu walizobeba watu wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hawana adabu, hawana hofu ya Mungu, hawana ufahamu, wanaweza tu wakajitamkia vyovyote. Mimi nasema hivi, Mungu anasikia na amesikia maombi ya Watanzania. Kama unajijua wewe ni msagaji, halafu unajificha katika kivuli cha kumtumikia Mungu, au wewe ni shoga unajificha katika kivuli cha kumtumikia Mungu. Wengine mnajifanya ni wachungaji, wengine mnajifanya ni waimbaji. Sawa, ni waimbaji tunawajua, ni wachungaji tunawajua, baadhi yenu wengine tunawajua, mnatumia jina la Mungu lakini mnajivika kondoo, kumbe ndani yenu nyinyi ni mbwa mwitu. Nasema kama Mungu aishivyo, Mungu aliyesema yote yanayofanyika gizani Bwana anayaweka nuruni. Huu ni wakati Bwana, wakati wa Bwana umefika wa kuweka kila kitu nuruni, kila kitu nuruni, watu wote wakaona. Huyu Yesu inafikia stage, Yesu wetu anadhihakiwa, Yesu wetu anadhihakiwa. Wakati mimi ninayemjua Yesu huyu tunayemjua ama ninayemjua ambaye nimempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaelewa uweza wake. Yesu Kristo Mnazareti ambaye alisema lolote tukiomba kwa jina lake anafanya. Mapepo yanamjua Yesu, mizimu inamjua Yesu, mauti inamjua Yesu, magonjwa yanamjua Yesu, kila kitu kinamjua Yesu. Hakuna aliye maarufu duniani zaidi ya Yesu. He is very powerful. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu. Leo watu wanadhihaki jina la Yesu, ili hali tunajua, ili hali tunajua. Nasema kama Mungu aishivyo, anaenda kuwapiga, anaenda kukupiga, anaenda kukupiga katika jina la Yesu Kristo. Yesu ninayemjua ambaye anavunja protocol, haijalishi ni utaratibu gani, ikifika swala la kimungu utukufu unashuka. Alivunja protocol ya kibiolojia. Wataalamu wa biolojia wanakuambia hakuna mtu anaweza kubeba mimba bila ya kushiriki tendo na mume wake. Ama siku hizi tunaona teknolojia hizi, watu wanapandikizwa mbegu, lakini mtu hawezi kubeba mimba mpaka mbegu ya kiume iingie. Lakini Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, yeye ilikuwa ni tofauti, yeye ilikuwa ni tofauti. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu, si kwa mapenzi ya mwili. Yesu huyu huyu ambaye anadhihakiwa leo na msagaji, Yesu huyu huyu aliyedhihakiwa, Bwana anaenda kujichukulia utukufu. Wako wapi wataalamu wa fizikia hapa? Yesu alivunja protocol akatembea juu ya maji. Wako wapi wataalamu wa economic hapa? Wako wapi wataalamu wa uchumi? Yesu alivunja protocol ya uchumi, akasema ya kwamba yeye ni zaidi ya uchumi. Angalia, alilisha watu zaidi ya 5,000 kwa kutumia mikate mingapi? Mitano na vipande viwili vya samaki. Akalisha maelfu ya watu, wakala na wakasaza. Huyu Mungu ambaye tunamjua Yesu, kupitia yeye viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, miujiza mingi. Lakini kama aliweza kushinda mauti, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, akamfunga minyororo, akashinda. Yesu akajitukuze, Yesu akajitukuze, Yesu akawapige wasagaji wote, wasagaji wote, mashoga wote wanaoharibu taifa letu la Tanzania. Wengine wanasema tuna hukumu, hatuhukumu, tunasema cha ukweli, tunasema ukweli, tunasema ukweli watu wapone, tunasema ukweli watu wapone. Kumbuka Biblia imeandika kwamba ole mtu yule ajue nini maana ya kweli ya kaasi, ole mtu yule ajue maana ya kweli ya kaasi. Ni bora wale ambao hawajui neno wakilisikia neno wanapona kuliko wengine mnalijua neno, mnalitaja neno, lakini huku nyuma mnakengeuka. Bwana wa majeshi anasema geuka mkaitafute toba ya kweli, geuka mkaitafute toba ya kweli, geuka mkaitafute toba ya kweli. Na toba ya kweli ni damu ya Yesu, na toba ya kweli ni jina la Yesu. Nasema wakati umefika, wakati umefika. Mungu amesikia kilio chetu wa Tanzania, amesikia kilio cha wanawake wote wanaolia kukataa roho za wasagaji na mashoga. Mungu amesikia kilio chote cha wababa wanaokataa roho za ushoga. Mungu amesikia kilio, na sisi tutaendelea kumuita Mungu. Yote yanayofanyika gizani Mungu anaenda kuyaweka wazi. Wakati umefika, sasa ni huu.